Mradi huu utanufaisha vijiji 20 na vitongoji zaidi ya 100 ndani ya jimbo la Bukene. Hii ni dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais kutatua kero kubwa ya maji iliyokuwa inatukabili wananchi wa jimbo la Bukene.
Wabunge walipokuwa wakieleza hapa, wameeleza jinsi maji yalivyoweza kufika hapa Nzega. Kila siku tumekuwa tukiimba maji ni uhai. Ukiwa na maji utayafanya yote. Mwili wetu unahitaji maji. Ukitaka kuishi vizuri na familia yako, maji ni muhimu. Ukitaka kumuosha mtoto wako, maji ni muhimu. Ukitaka kwenye mifugo, maji ni muhimu. Ukitaka mume wako akupende zaidi, maji ni muhimu. Ukitaka mke wako akupende zaidi, maji ni muhimu. Kwa hiyo maji ni kila kitu. Nilipofika hapa, ndugu zangu, kilio kikubwa cha Wananzega na Wanatabora yalikuwa ni maji. Nikalibeba pamoja na wenzangu na wasaidizi wangu. Leo maji tumeyafikisha Tabora 95%. Tumebaki kuyatawanya katika maeneo mbalimbali. Mimi nafikiri mliotutuma tumeyafanya. Nitashangaa na nitasikitika nikiona katika kazi hii yote ya kuyaleta maji yamegharimu zaidi ya bilioni 600 kuyaleta Tabora, kuyaleta Nzega, tutayapeleka Bukene, tumeyapeleka Igunga na baadaye tutayapeleka maeneo ya Sheru. Wananchi wa Nzega waninyime kura.
Walimpinga Yesu hawakukosekana, walimpinga Mtume Muhammad hawakukosekana. Kwani dini ya Kikristo au Uislamu ulishindwa kufika mpaka leo? Umefika. Wapo watakaopinga kazi hizi unazofanya, lakini kwa sisi tunaoelewa na wananchi hawa tunakuhakikishia tuko pamoja na wewe, hatuko nyuma yako, tuko pamoja na wewe kuhakikisha unashinda kwa heshima. Hatuna kingine cha kukulipa zaidi ya hilo.